Ni aje? Leo tuzungumzie wanaume wanaonyanyasa wake zao kwenye ndoa. Huyu jamaa anaitwa Henry. Leo amerudi amecharuka, amemchukua mtoto wake na kuanza kumwambia, niambie ukweli, mama yako huwa analeta mwanamume humu ndani? Mtoto akakaa kimya, akaambia, niambie ukweli, mama yako huwa analeta mwanaume mwingine humu ndani? Mke wake alivyokuja akamuuliza, unafanya nini? Jamaa akamtia kiganja, bibi akabaki anashangaa. Lakini kwanza kabla tujafika mbali, ni kuombe usubscribe YouTube channel yetu ili uweze kutupa nguvu ya kutengeneza video hizi. Lakini pia nitoe shukrani kwa wale wote walio subscribe na kuonyesha upendo. Nafurahi sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa mzigo unaturudisha nyuma kutuonyesha kwamba ilikuwaje mpaka jamaa anakuwa na hasira kiasi hiki na kuanza kumfokea mtoto akimuuliza kama mama yake huwa analeta mwanaume mwingine ndani. Huyu jamaa yeye anaitwa Henry na mke wake anaitwa Susan. Jamaa anafanya kazi lakini alimkataza mke wake asifanye kazi kwa sababu hataki mke wake aajiriwe. Wanaume wenye wivu hao huwa wanawazuia sana wake zao kufanya kazi. Sasa mshikaji kila siku yeye anaenda kazini lakini haachi hela nyumbani. Leo mama kaamka, ndani hamna kitu chochote cha kupika. Mtoto analia njaa inamuuma. Mama kila akipiga simu kwa Henry, Henry hapokei simu. Kumbe Henry bwana yuko zake kazini na mtoto mzuri. Kamtoa out, wameenda kula. Na huyu mtoto anaitwa Anita. Anita ni binti wa bosi wa kampuni ambayo Henry anafanyia kazi. Wako restaurant wanakula, wanapiga vitu vizuri, vitu vitatu, huku wanataniana. Jamaa anamwambia natamani sana nikimaliza kula hapa nikale na hivyo vitu vingine. Bibi akamwambia sawa, haina shida. Kama unataka kula vitu vingine nialike kwako, nitakupikia, utakula chakula, utamla na mpishi. Huku upande wa pili Susan yeye anahangaika na mtoto, wanatafuta chakula. Kila akipiga simu kwa Henry, simu inaita tu lakini Henry hapokei. Jamaa kumbe kaitia simu silence afikaeka mfukoni. Sasa Susan akaona hata isiwe tabu, akamchukua mtoto wake ili aende mgahawani walau akaombe chakula waweze kujistiri kwa siku hiyo. Wakanyanyuka mdogo mdogo mpaka kufika restaurant. Susan anambembeleza sana yule mhudumu wa pale, naomba unipatie chakula, mtoto ana njaa sana. Ukinipatia chakula ale mtoto tu, mimi haina shida, naweza hata nisile siku nzima, lakini huyu mtoto anaumwa njaa inamuuma. Yule dada akamwambia meza zote za hapa zimewekewa booking na hatuwezi kuruhusu wewe uchukue chakula, nani atalipa? Akamwambia naomba unisaidie hata makombo tu yaliyobaki mtoto wangu aweze kula, mimi nahisi njaa sana na mtoto wangu anahisi njaa sana, lakini mtoto wangu ale tu, mimi hata nikiwa na njaa haina shida. Wakati Susan anaendelea kunegotiate pale kuhusu chakula, anaangalia upande wa pili, akamuona mume wake amekaa na mtoto mzuri kwenye meza. Akamwambia unajua nini dada, subiri, naomba uje usikilize oda yangu. Susan akatoka pale akaenda kwenye meza iliyokaa Henry pamoja na Anita. Alipofika akakaa pale. Alivyokaa akamuita mhudumu. Akamwambia naomba uniletee supu na chapati, naomba mletee mtoto samaki, niletee na maji ya kunywa, niletee na juice, lakini pia niletee na wine kama wanavyokunywa wenzangu. Anita ikabidi amuulize, we ni nani, mbona unaingilia kwenye meza za watu alafu unaanza kufanya tu fujo? Akamwambia mimi ni mke wa huyo mwanaume uliyekaa naye. Wakati huo Anita kumbe anajua muda wote mshikaji hajaoa, Henry hana mke na yuko single. Anita akapigwa na butwa. Ikabidi amuulize Henry, ni kweli? Henry akabaki kimya. Susan akamwambia mhudumu, naomba uniletee chakula nilichokuagiza na atalipa huyu hapa kwa sababu huyu ni mume wangu. Ikabidi Anita amwambie mle mhudumu kwamba mletee chakula nilichokiagiza, atalipa huyu jamaa hapa. So mhudumu kweli akaenda kaleta chakula. Susan akaanza kula na mtoto pale, akaletewa na juisi, akanywa. Lakini pia Susan akamwambia Anita, kama huyo kuku umeshindwa kumla, nipe mimi nimle. Anita akabaki anamwangalia. Anita akaondoka kwa hasira. Henry akanyanyuka kwenda kumfuata Anita na kuanza kumbembeleza. Naomba unisamee. Anita anamuuliza kwa nini hukuniambia kama umeoa? Henry akamwambia nisikuweza kukwambia kama nimeoa kwa sababu yule sio mke wangu, mimi naishi naye tu. Anita akamuuliza unaishi naye na una mtoto? Akasema ndiyo, nililazimishwa tu. Hata sikupenda kumuoa, wazazi wangu walinilazimisha. Hizo ni stori za kila mwanaume ambaye anataka mchepuko. Henry akarudi nyumbani akamkuta Susan amepumzika. Henry akaanza kumfokea Susan, kwa nini umekuja kunidhalilisha mbele ya mtoto wa bosi? Unajua mimi nilikuwa nimekaa pale kwenye kikao cha biashara tunaongea na mtoto wa bosi, tunajadili kuhusu kampuni, wewe umekuja kunidhalilisha mbele yake. Kwa nini unafanya hivyo? Akamwambia nilikuwa najisikia njaa na wewe hujaacha hela yoyote. Kwa nini umenifanyia hivyo? Sijapenda. Henry akaondoka kwa hasira akaenda chumbani kwake. Ilipofika usiku, Susan kama kawaida alioga, akavaa nice dress, akapanda kitandani kimitego kabisa. Henry katoka kuoga na taulo lake, anafika pale anakuta mtoto kalala, upaja uko nje, kaacha kila kitu kiko wazi, uhuru wote umeachwa nje. Jamaa anaangalia uhuru wake ule pale umekaa, lakini hawezi kuugusa. Kwa nini? Kwa sababu ametoka kuzingua muda si mrefu. Henry anabaki anapiga jicho tu, anajiuliza nifanyeje? Nichukue uhuru nitembee nao? Hapana. Nimetoka kuzingua muda si mrefu, siwezi kufanya chochote.
Lakini Susan yeye yuko sawa, anaona kama ukija sawa, usipokuja sawa. Henry baada ya kuona vile akabeba shuka, akabeba na mto, akaenda kulala sebuleni. Asubuhi kumekucha, Henry anajiandaa kwenda kazini. Susan akamwambia naomba hela ya matumizi. Henry akamjibu sina hela ya matumizi. Sasa tutaishije? Chakula hakipo, hela hamna. Na wewe ulinikataza mimi nisifanye kazi. Unahisi mimi na mtoto wangu tutaishije kama wewe ulinikataza mimi nisifanye kazi na huyu mtoto anahitaji chakula na wewe hauachi hela yoyote? Henry akamwambia usinisumbue, nimekwambia sina hela. Henry akaondoka. Susan akapiga hesabu akaona hata isiwe tabu. Akaenda pale mgahawani alipokula jana, akamwambia naomba chakula, nitakula, Henry atakuja kulipa. Henry alipofika pale mgahawani akamuuliza yule mhudumu, kwa nini umemhudumia chakula amekula halafu unataka nilipe mimi? Yule mhudumu akamuuliza, kwani yule ni nani yako? Akamwambia ni mke wangu. Nani anatakiwa kulipa? Henry akasema mimi siwezi kulipa chakula ambacho amekula mtu mwingine, sitalipa. Muda huo wakati wanabishana, Anita akaja. Anita akamwambia utakilipa hiki chakula kwa sababu wewe ndiye mume wake. Henry na Anita walikaa wakaanza kuzungumza. Henry akamwomba msamaha Anita, lakini Anita akaonyesha kwamba amemsamehe Henry. Kumbe Anita yeye alikuwa na mpango wake mwingine ambao anataka kuufanya ili kumkomoa Henry. Sasa Anita akaanza kuchukua fedha na kumpelekea Susan, akamwambia chukua hizi fedha, naomba ukae nazo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ya wewe na mtoto wako, lakini pia utakapokuwa unahisi njaa njoo ule hapa na Henry atalipa kwa sababu wewe ni mke wake na unastahili kuja kula hapa. Yule bibie akabaki anashangaa. Susan anajiuliza kwa nini Anita anakuwa mkarimu kwangu? Anita ni mchepuko, ilipaswa anichukie, lakini naona sasa hivi amekuwa mkarimu na anaonyesha upendo. Basi bibie Susan akachukua zile fedha akaenda nyumbani akanunua madikodiko, akapika chakula kizuri. Henry anarudi usiku nyumbani anakuta chakula kimewekwa mezani, kimetengwa kizuri kabisa pale. Henry akaanza kujiuliza, hiki kitu gani? Mbona mimi sijaacha hela matumizi? Huyu chakula kakitoa wapi? Kucheki hapa nyama ya kuku. Henry akaishika ile nyama akaiangalia, akainusa, alafu akaipiga bite kidogo. Sasa mbona nyama fresh kabisa hii, inaonekana imetoka kupikwa muda si mrefu. Lakini jamaa akashindwa kuvumilia, kaingia chumbani kama kawaida. Kamkuta mtoto mzuri, uhuru wote kauachia pale. Jamaa anaangalia, nipige au nisipige? Nibaluze au nisibaluze? Lakini akikumbuka msala aliofanya, anaishiwa nguvu mwenyewe, anaishiwa pawa, anarudi kulala sebuleni. Kesho yake asubuhi ikabidi amuulize mke wake, hela umeitoa wapi? Akamwambia God provided. Mungu ametuletea hela, tumepata fedha, tumenunua chakula. Kula, nimekuandalia breakfast. Jamaa akasema hapana, siwezi kunywa chai ambayo mimi sijaacha hela alafu nakuta chakula kipo tu. Jamaa akaondoka. Anarudi nyumbani, anakuta tena nyumbani friji imejaa, vyakula vimejaa pale, mama kanunua, akafanya shopping ya kila kitu. Sasa anajiuliza, mke wangu hela kaitoa wapi? Mbona mimi sijaacha hela yoyote lakini yeye ana hela? Ikabidi sasa aanze kupata hasira, akaanza kumwambia unanicheat. Kuna mwanaume mwingine anakuja hapa nyumbani, kuna mwanaume mwingine anakupa hela. Akamwambia hapana, ni Mungu ndio ameleta hizi fedha na sisi tumepewa hizi hela, tumeamua kununua chakula tule nyumbani. Sasa jamaa akaanza kuwa na stress. Akienda kazini, Anita anamwambia naomba umtunze mke wako, umpende mke wako kama unataka kuwa na mimi na unanipenda mimi, basi mpende mke wako kwanza. Jamaa akaona ishakuwa kisanga. Sasa Anita anamfuata James. James ni mshikaji wake Henry, ambaye James aliwakutanisha Anita pamoja na Henry. Sasa Anita anamlalamikia James kwamba kwa nini hukuwahi kuniambia kama Henry ameoa? James anamwambia mimi ningekwambia msingeweza kufika hapo mlipo, kwa sababu Henry aliniambia nisikwambie. Sasa mimi ningefanyaje? Akamwambia hujafanya kitu kizuri. Henry anamnyanyasa mke wake, hamwachi hela matumizi, halafu anajidai ananipenda mimi. Kama anashindwa kumpenda mke wake, unahisi ananipenda na mimi? James akamwambia mimi nishamwambia anachokifanya sio sahihi, yule mke wake hana hatia yoyote, lakini amemkataza asifanye kazi, hamwachii hela matumizi. Sasa James akaungana na Anita kwa ajili ya kuweza kumsaidia Susan kumpa hela matumizi na kila kitu. Huku upande wa pili Henry sasa anapata kisanga, anafukuzwa kazi kwa sababu yule bibi Anita ni mtoto wa bosi. Kwa hiyo Anita anamfukuza kazi Henry. Henry ikabidi arudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani ile siku amefukuzwa kazi, anakutana na ile bibi naye kafungasha kila kitu kaondoka. Sasa jamaa anakuta jumba kubwa alafu yuko peke yake. Mke kaondoka na kazi amepoteza. Hajakaa sawa, Anita anakuja kumwambia hata hii nyumba unayoishi ni ya kampuni. Kwa hiyo tunakupa wiki moja tu ili uwe umeondoka kwenye hii nyumba, kwa sababu sasa wewe si mfanyakazi wa kampuni yetu, kwa hiyo tunaomba uondoke kwenye hii nyumba ili nyumba ibaki kwa chini ya kampuni. Kwa hiyo jamaa sasa anabaki kwa na stress, kampoteza mke, kapoteza kazi, lakini anaelekea kupoteza na nyumba. Sasa afanye nini?
Kwa nini mateso haya? Kwa nini tabu hizi? Kwani mimi nilikosea nini? Mungu, mbona unanitupa? Najuta kwa matendo yangu, Najuta kwa niliyofanya, nalia kwa uchungu, machozi yanitoka, nimekosa baba, nimekosa mpenzi, nimekosa mwanangu, naomba mnisamehe. Machozi yanitoka, nimekosa baba, nimekosa mpenzi, nimekosa mwanangu, naomba mnisamehe.
Henry akageuka kuwa mlevi cha pombe, haendi popote, anashinda nyumbani anakunywa pombe muda wote. Leo hii kesho ile. Rafiki yake James akaja pale kuanza kumsalimia, anamkuta mshikaji kalewa chakali, yuko chaka chaka, stress zimemjaa. James akaona sasa hapa rafiki yangu anapotea. Ikabidi James atoke kwenda kumfata Susan na kumwombea msamaha mshikaji ili aweze kusamehewa. James akamchukua Susan na kumpeleka pale nyumbani. Henry alipomwona mke wake alishangaa sana. Akaanza kumwomba msamaha na kuanza kulia na kupiga magoti na kumwambia, mke wangu nisamehe, nimekukosea, nilifanya makosa, sikuona ubora wako, sikuona kama wewe ni mke bora, sikuona kama unanifaa kipindi hicho, naomba unisamehe mke wangu, nimekosea, nimekosa, nimekosa, mimi ni mkosefu, naomba unisamehe. Henry alilia sana pale, mke wake akamwangalia. Mke wake akamwangalia kwa machungu, lakini akikumbuka ile mateso aliyokuwa akipitia kwa mume wake, anakosa cha kumjibu, anabaki anamwangalia tu. Henry alilia na kuomba msamaha sana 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 sana. Susan akamwambia, kuomba msamaha haimaanishi kwamba nimekusamehe, na mimi nitakufikiria kama tutarudiana ama hatutarudiana. Huku Anita akamwambia, mimi na wewe hatuwezi kuwa na mahusiano kwa sababu wewe unamnyanyasa mke wako. Kama unaweza kumnyanyasa mke wako basi hata mimi utaweza kuninyanyasa. Kwa hiyo siwezi kuwa na mahusiano na wewe na wala hatuwezi kuendelea kuwa na mahusiano. So jamaa akabaki nje ya panda, haelewi ashike ipi aache ipi. Wanasema mshika mbili moja humponyoka. Moja imemponyoka na huyu jamaa kakosa zote, kakosa mke, kamkosa na Anita. Mke wake akamwambia kwamba nitakaa, nitajifikiria. Kama nimekusamehe tutarudiana, na kama sijakusamehe hatuwezi kurudiana. Hii filamu inaitwa A Gift from Another Woman kutoka huko Nigeria, na mimi naitwa Amani Kilaha, na hii ni The Popcorn Movies Podcast. See you next episode. Bye bye.